Mjini Eldoret, kama ilivyo katika baadhi ya miji, kumekuwa na wateja wengi wanaosubiri kununua unga wa ugali, bidhaa ambayo sasa inaendelea kuwa adimu humu nchini.
Sasa hii kusomesha ni tabu, kula mtoto ni tabu.
Wacha tulipiwe subsidy ya mafuta, manake ni jambo la ulimwengu, hiyo tunaelewa. Lakini jameni, nchi kama ya Kenya subsidy hati unga hakuna, ni jambo la kuaibisha.
Tumefuatilia katika baadhi ya kaunti nchini na taswira ni kama hii. Hakuna unga wa ugali kwenye rafu, na wauzaji nafaka wanasema kuwa unga wa shilingi 100 haupatikani. Na wafanyabiashara wa maduka ya rejareja ambao wamebahatika kupata unga wanasisitiza kuwa hawawezi kuuza chini ya shilingi 200.
Ni siku yangu ya tatu kutafuta hiyo unga na sijapata.
Sema ukweli hatuna unga. Tumezunguka tauni mzima hakuna unga. Serikali jameni, mlituambia unga iko ya 100, iko wapi?
Sekundi iwezi isha kama dakika 20, hiyo unga imeisha. So tunaambiwa na serikali ati kuna unga. So iko wapi?
Hali ni sawia katika kaunti ya Kilifi na wengi wameamua kununua kwani hawana budi kupeleka mkono kinywani.
Nikimbie mbio nikiwa na tamaa ya kupata unga. Mwisho nikifika pale nikuta hakuna unga. Tayari hiyo ni shilingi 100. Niliyobakia nayo mfukoni ni shilingi 50. Inabidi nimpatie yule bajaji nimwambie sasa niliyobakia nirudishe nyumbani. Nimetumia 150 na unga bado sijapata. Sasa si afadhali ninunue unga 200 lakini niupate hapo nje kwa duka ya jirani ambayo iko hapo nje kwangu mlangoni.
Katika kaunti ya Machakos, Joseph Chalo, muuzaji katika duka hili, anasema sehemu iliyotengewa unga imebidi iwekwe bidhaa zingine kwa kuwa wamekosa namna.
Wakikuja tunawaambia hakuna unga, hatujui tutapata lini.
Hali hiyo inajiri hata baada ya waziri wa kilimo Peter Munya kutishia wasagishaji nafaka wanaoficha bidhaa hiyo muhimu.
Hakuna unga ya 100, hata Wakenya wanaweza sema hakuna unga ya 100, na naweza piga nduru sababu niko na uchungu. Ui, unga hakuna.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.